Baby Drama.
Eh.
Do you miss your team?
Eh.
How much you miss team yako?
Nawamisi kwa sababu mi ndo naonekanaga kila siku na shida na tatizo kwenye timu, hata nilotoka mpaka hata nilokuwepo. Na najuaga shida ikogo iko wapi, ambayo huwa naenda najirudia rudia najirudia rudia. Kwa hiyo na imani ipo siku,
Utabadilika.
na imani hiyo na kubadilika inatokana na labda vitu, kuna vitu nikivitimiza nitakuwa kuna na sitokuwa na mrudio wa matukio ambayo nayafanya.
Okay. Mara mwisho kulia ulipokuwa na timu yako ilikuwa ni lini? Kwa furaha au kwa huzuni?
Huwaga tuna furaha muda mwingi. Tuna furaha na hata kama ikitokeaga tatizo huwaga tunalisolve kwenye group linaisha, lakini ndo kama hivyo nikifanyaga kitu kikiwa kimewakwaza sana, labda nimewakera niseme hivyo, ndo huwa inatokea kama hivyo sana.
Tatizo ni nini hasa? What is your problem labda? Kwa sababu Zuchu and then Mbosso, lazima mtu ukimwelezea ata picture like you have a problem.
Tumepishana kwenye niseme kila unaona unakuwaga una maamuzi yako, una msimamo wako, una kauli zako. Unapotoa kauli kumwambia mtu huwezi jua yeye kaichukuliaje. Hicho ni pia ni cha kwanza. Mimi ni mtu ambaye siongei sana na sipendi matatizo, ila ni mtu ambaye nikiongea au nikifanya jambo linakuwa shida. Yaani hapo unaona mimi nimefanya sahihi, kumbe kwa
Na umezaliwa tarehe ngapi mwezi wa ngapi?
nimezaliwa tarehe 21 mwezi wa kwanza.
Mwezi wa kwanza. Nyota gani Onesmo? Chakachua hapo. Maana kuna matatizo ya nyota. Namjua mtu mmoja kazaliwa mwezi wa kwanza naye kidogo ni troublemaker. Pasua kichwa, very talented huyo mtu, lakini ni pasua kichwa as well. But I hope mta sort out na mtarudi kwenye team.
Na imani hiyo.
Umesikia sauti ya Kasimu, umejisikiaje?
Nimefurahi sababu ameongea kitu ambacho ni kizuri na kaongea uhalisia. Hajaongea kitu ambacho labda unajua kuna ile mtu unampigia simu anaongea alafu anaongeza vitu. Nimeona ameongea ni kitu ambacho ya kuongea kitu.
He is professional. He is very professional.
Kwa hiyo nimependa hicho.
It is very okay mtu kuwa punished kazini. Inakufanya pia we mwenyewe unaporudi kwenye eneo lako la kazi uwe very careful. So one of the thing me personally nimejifunza Wasafi is to respect my own brand. Yani kutokujichukulia poa. So ukiwa unafanya kitu a little bit, kuwa punished is very okay. But I hope itaisha utarudi.
Lavidavi.